Ukikutana na kauli ya jiji la Dar es Salaam ama nchini Tanzania utasikia mama anaupiga mwingi. Tafsiri ya mama kuupiga mwingi si maana kwamba mama anacheza mpira ama mama anarusha rede ama mama anakimbia mbio, hapana, bali mama amekuwa akijitoa kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinaongeza thamani na hamasa kwenye taifa hili hususan kwenye engo ya kimichezo, amekuwa akijitoa kwa 100% bila kujali kwamba yeye ni nani, bila kujali ni kitu gani anapoteza, isipokuwa tu anachohitaji watoto wake waweze kufurahi kwa kile ambacho wanakifanya. Tanzania imekuwa na marais wengi sana wamepita, lakini Mama Samia ni rais wa tofauti. Amekuja kuongeza nguvu sehemu ambayo imesababisha vilabu vyetu viwili Simba na Yanga kuingia kwenye hatua ya robo fainali. Sasa leo Simba wanacheza dhidi ya Wydad Casablanca, lakini mama ameongeza dau nono kwenye pale sehemu ya milioni 5, sasa hivi ni milioni 10. Wacha nikusomee taarifa inayosema kwamba mama ameupiga mwingi na kuongeza hela. Iko hivi: Rais Samia Hassan Suluhu ameongeza fedha na za motisha kwa timu za Simba na Yanga kutoka shilingi milioni 5 hadi milioni 10 endapo timu hizo zitafaulu kucheza nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika la pamoja na la shirikisho barani Afrika. Simba inaicheza mchezo wa marudiano dhidi ya Wydad Casablanca nchini Morocco, wakati Yanga itacheza mchezo wa marudiano siku ya Jumapili dhidi ya Rivers United ya Nigeria katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba inacheza mchezo wa marudiano ikiwa na mtaji wa bao moja walilolipata kwenye mchezo wa kwanza wa robo fainali uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, wakati Yanga itacheza mchezo wa marudiano ikiwa na mtaji wa mabao mawili waliopata ugenini huko nchini Nigeria. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema Rais Samia amezitakia kila laheri Simba na Yanga na amewatakia wachezaji kujituma uwanjani na kuhakikisha kujituma uwanjani na kutumia maarifa hayo yote kuhakikisha wanashinda michezo yao kukamilisha robo fainali ili waifikie kuingia nusu fainali endapo kila goli litakuwa ni shilingi milioni 10 za Kitanzania. Mama amesema hayo kwamba wachezaji wanatakiwa kujituma ili kuhakikisha kwamba wanapata milioni 10 za Kitanzania. Msigwa amesema hayo akiwa kama ni msemaji mkuu wa serikali. Aidha, Msigwa amesema magoli yatakayolipwa shilingi milioni 10 ni yale yatakayofungwa katika dakika 90 za mchezo au dakika 120 na sio magoli ya penalti. Msigwa ameweka sawa hapa, ameona baadaye asije watu kuhisi kama Msigwa ametia zile hela za mama mfukoni. Ameweka sawa kusema kwamba magoli ambayo yatakuwa yananunuliwa milioni 10 ni magoli ambayo yanatakiwa patikane ndani ya dakika 90 ama dakika 120, kwa sababu penati huwa hazihesabiki. Kwa hiyo mama hela yake haitoki kwenye penati, hela yake inatoka ndani ya dakika 90 au 120. Kwa hiyo mama ameongeza motisha kwa Simba na Yanga kutokea shilingi milioni 5 kila goli, sasa ni shilingi milioni 10 kwenye kila goli. Simba leo usiku watakuwa na kibarua kigumu pale katika jiji la Casablanca kuhakikisha kwamba wanaingia nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kama watafanikiwa kumfunga ama kutoa sare yoyote ya magoli ama ya bila bila katika mchezo huu leo dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo mama ameanza motisha milioni 10, sasa ameachana milioni 5, na hiki ndio kilikuwa kilio cha afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe akiomba mwana mama ongeza hela basi milioni 10 ili kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wazidi kupata motisha kuona kweli mama anazidi kuupiga mwingi. Kwa hiyo Msigwa amemfikishia mama salamu kwamba jamani, mama kule wanataka milioni 10 tena tano zimeshakuwa nyingi nyingi. Kwa hiyo mama na watu wanahitaji milioni 10. Young Africans wao watakuwa nyumbani siku ya Jumapili kuwakaribisha Rivers United ambao wameingia jana usiku kwenye ardhi ya Tanzania, mchezo ambao utachezwa Jumapili, ambapo Yanga wanatakiwa sare, ushindi wowote watakuwa wamesonga mbele, huku wakiwa na msingi wa mabao 2-0 waliopata kwenye mchezo wao wa kwanza kule nchini Nigeria katika jimbo la Uyo ambapo magoli yote alifungwa na Fiston Kalala Mayele, na juzi tuliona msemaji wa serikali Msigwa akikabidhi kitita cha shilingi milioni 10 kwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kama hamasa ya mama kwa kila goli ni milioni 5. Kwa hiyo Yanga wao bado milango iko wazi, wanaendelea kuchukua hela ya mama. Mama amesema yeye ataendelea kutoa tu hizo hela, watu waingize tu mpira kunyavu, mpira uingie tu nyavuni. Yeye mama amesema ana shida wala ana Ana mbambamba kwenye swala hilo, lakini Simba Sports Club wao leo watakuwa na kibarua pale Casablanca katika dimba la Mohamed wa tano kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kwa sare yoyote. Simba wakiwa na msingi wa goli moja walilofunga katika uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ambapo walivaana na Wydad Casablanca, goli pekee likifungwa na Jean Baleke. Na sasa leo Simba wanahitaji sare ya namna yoyote kuweza kusonga mbele kwenye mashindano haya ya CAF Champions League. Itakuwa ni mara ya kwanza Simba kuingia kwenye hatua ya nusu fainali, na hapo ndipo shilingi milioni 10 ya kila goli itaanza kufanya kazi. Mama amesema milioni 10 inatoka kwenye dakika 90 ama 120, kwenye penati hiyo haipo. Kwa hiyo usijinengeneke ukaenda kwenye penati ukategemea mmefunga penati tano ama penati nne alafu mkaja kuidai milioni 40 au milioni 50 kwa mama. Mama anasema yeye anaanzia goli la dakika 90 ama goli la 120. Kama tunavyofahamu hii stage iliyofika ni ya dakika 90 ama dakika 120. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kinaenda kutokea.